Kesi ya rufaa ya BBI leo iliingia siku ya tatu huku mawakili wa wale wanaopinga mageuzi ya katiba wakitoa hoja zao wakitaka kuafikiwa kwa msimamo wa mahakama kuu ulibatilisha zoezi hilo. Kwa msimamo mmoja, mawakili hao wanataka rufaa hiyo ya Rais Uhuru Kenyatta, kamati ya BBI Raila Odinga na vilevile IEBC kutupiliwa mbali. Aidha, mawakili wao wamesema kuwa Rais Uhuru Kenyatta alistahili kujiondoa mamlakani kabla ya kuanzisha mchakato huo mzima wa BBI. Suya Walter anatuanzishia taarifa zetu.
Leo ilikuwa siku ya wanaopinga mswada wa BBI kuwaelezea majaji 7 wa mahakama ya rufaa sababu zao za kutaka safari ya BBI kusitishwa kabisa. Mawakili walikuwa tayari kufanya kila juhudi kuwashawishi majaji hao.
The fingerprints and footprints of the President of the Republic are strewn and splattered all over this heinous affront on the Constitution of our country.
They are the people who drafted, that's my point, who enacted this piece of legislation using executive authority by way of a gazette notice.
Wakili wa chama cha Third Way Alliance Elias Mutuma akisema kwamba Rais Uhuru Kenyatta angejiondoa mamlakani kama rais na kuwa mwananchi wa kawaida kabla ya kuanzisha mchakato huo wa BBI.
In 2014, our president was facing a personal case at The Hague. He handed over power to the deputy president. So if the president then wants to initiate such a process as a citizen, he must of all do exactly that.
Akitupilia mbali tetesi za wakili wa Raila Odinga Otiende Amollo kwamba mswada huo ulianzishwa na Dennis Waweru pamoja na Junet Mohamed. Mutuma alidai kwamba haitakuwa sawa kuwafunga watu macho na kukosa kuona kwamba handshake kati ya Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta ndiyo ilianzisha safari ya BBI.
Though the handshake was packaged as an initiative to promote national unity, cohesion, fostering cohesion and bringing about unity, it was a Trojan horse.
Aidha, mawakili hao walisisitiza kwamba mswada huo ungefaa kuanzishwa na mwananchi wa kawaida, wakisema sheria haimruhusu rais kuanzisha mchakato huo wa kutaka kubadilisha vipengee vya katiba. Ni tetesi zilizoungwa mkono na mawakili Profesa Kithure Kindiki na Nelson Havi.
The president, like King David before him, cannot start taking the flock. The president, like King Edward VIII, must remain the president. If he wants to engage in the affairs of other lesser mortals, then he must abdicate. There are no two options to this matter.
The President of the Republic of Kenya has no right to initiate a popular initiative. Why? Because this avenue of popular initiative is reserved for private citizens, including civil society, and it's not available to state officers or state organs.
Naye wakili Muthomi Thiankolu akiwasihi majaji hao kushikilia uamuzi wa mahakama kuu.
Chairing committee was handing over the report to the president.
Hapo kesho mawakili wanaotetea uamuzi wa mahakama kuu usibatilishwe watakuwa wanamaliza kutoa tetesi zao za mwisho kabla ya jopo la majaji 7 wa mahakama ya rufaa kwenda kuandika uamuzi wao wa mwisho.
We annex that in our affidavit. In their foreword dated 16th October 2020, they say that, and it is addressed to Your Excellency the President.
Nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Zuya Walter.